Acha uongo wewe. Muongo mkubwa. Zulea! Juma!
Ukikiuka, ukibatilisha, ukipindisha, utazuru wengi.
Juma! Juma! Wewe. Juma! Hivi nifanye nini ili kumtenga Juma na Zulea?
Shamte, tumia mbinu zozote ambazo unazijua, isipokuwa usimpe ukweli wote Juma. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa vizuri sana. Ila hofu yangu ni huyu Juma mdogo wangu, kwa sababu amezama kabisa kwenye penzi la Zulea kabisa, yaani asikiki haambiliki. Kwa hiyo hofu yangu ni kwamba Juma anaweza akagongwa na nyoka.
Hapana, nyoka kwa sasa hawezi kumzuru Juma. Ondoa wasiwasi, kwa sababu wanachokitaka bado hawajakipata. Kwa sababu wale nyoka wanachokitaka Juma na Zulea waingie kwenye mapenzi ili watimize lengo lao. Sasa basi, kuwa makini Shamte. Nadhani unanielewa Shamte.
Sawa, sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri kabisa.
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize. Ukikiuka, ukibatilisha, ukipindisha, utazuru wengi. Kiapo, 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 kiapo.
Wezombi we.
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize. Ukikiuka, ukibatilisha, ukipindisha, utazuru wengi.
Kwa nini umeniongopea? Uliniongopea, ulisema Juma hawezi kugongwa na nyoka. Lakini leo mdogo wangu amegongwa na nyoka. Kwa nini umekuwa muongo? Kwa nini umekuwa mdanganyifu? Zulea na Juma wote wamegongwa na nyoka na wote wapo kwenye hali mbaya. Kwa nini umekuwa muongo? Nasema na wewe, kwa nini umeniongopea?
Shamte, Juma hajafa na hawezi kufa, isipokuwa Zulea anaweza akafa muda wowote, kwa sababu sumu ya nyoka mkali aliyemgonga inapanda kwa haraka sana kichwani.
Bado unaendelea kunidanganya. Hawezi kufa vipi Juma, wakati Juma na Zulea wote wapo chini pale wanataka kufa? Unaniona mimi sina akili? Kwa nini? Kwa nini unaendelea kunidanganya?
Alafu vitu vingi sana umeniahidi, kumbe wewe ni muongo. Ni muongo tena muongo mkubwa. Sasa kwa taarifa yako, mdogo wangu akifa, mdogo wangu akifa,
Mimi ndiye niliyemgonga Juma.
Kwa hiyo wewe ndio nyoka. Wewe ndiye nyoka.
Nilishuhudia tukio zima. Niliona nyoka mbaya wakati akimgonga Zulea. Ili kumsaidia Zulea, nililazimika mimi nigeuke nyoka na kuja kumgonga Juma. Juma ni mtu pekee ambaye anaweza kufika sehemu iliko dawa ya kumsaidia Zulea. Si mimi wala si wewe.
Atamsaidiaje wakati wote wapo katika hali hii?
Shamte, nenda kamtoe yule mama ili Juma afanye kazi yake, ili Juma amsaidie Zulea kwa haraka iwezekanavyo. Shamte, fanya haraka, fanya haraka, unachelewa. Nenda Shamte, nenda.
Wewe.
Sasa ndugu yangu Sungura, mbio mbio unaenda wapi? Umetoka wapi?
Nilikuwa namkimbia Nyongololo.
Mimi pale mwaki mjusi kafiri na mdudu gani kasimama kifani nje kifani wawalu.
Josi, wajichanganye tu. Utakutana kubwa kuliko.
Kumbe ndugu yangu unakimbia wewe. Unafungua tubo wewe.
Kumbe unijui. Mimi enzi zangu kipindi nasoma education English media kule, mimi nilikuwa nakimbia umiseta. Maswala umtashumta. Mimi nishakimbia mbio moja na Justin Dulo, unamjua wewe?
Ndugu yangu tuachane maswala sasa, mtu daru sujui ulikimbia na mwisho mimi sitaki kuelewa. Mimi nataka mimi saizi hapo ufanye juu chini tuende kule kwa waganga wa 77 kunipeleke tu maliza tatizo.
Nani?
Naongea na wewe kwa naongea
Mimi niende kwa mganga? Ile niliona pale ile nalijua, huwezi kunipeleka.
Sina ongea nawe Kisungula.
Nani? Mimi hapa sina waganga 77 wala 78. Ningekuwa na waganga ningekuwa tajiri. Mimi common tu nagongea. Sigara nagongea waganga ndio wengine pa utajiri. Yaani umenikosa. Kwa lugha ya English umeni escape room. Nime escape room.
Kwa hiyo unanikataa manake?
Nakukataa na kusaliti.
Kwa hiyo ndugu yangu umekuwa Yuda wewe.
Na ukiona nimeenda kwa mganga, niite mbwa mara tatu. Wo wo wo.
Yaani urudi kwanza hapo Kisungula. Sasa mbona unanikata? Yaani mtu kule salama hapo unanikataa. Unione mimi mjinga pumbavu mfika hapa kisa kidudu kidogo kidogo kile pale kile. Sijui kimjusi kafiri kisimama kifua wawalu unakiogopa.
Kwani wewe unataka nini?
Wewe mbona maneno kulosa losa wewe?
Sijui waganga na sina waganga. Sina waganga 77 wala 78. Ningekuwa na mganga basi ningekuwa na maisha mazuri na maisha magumu. Mimi common tu lita moja kunywa naona taabu. Huyo mganga atangenipa hela.
Yaani jina lako.
Kile Kiingereza nilikuwa nakuchanganya kwa sababu una D mbili wewe, mimi napiga kiungenge nini? Chana na mimi mshauri.
Wewe Kisungula wewe.
Sungula mama yako.
So unaenda wapi ndugu yangu? Yaani kumbe mtoto mnafiki wewe, wewe mzambi, kumbe hata elimu yenyewe huna. Yaani kichocho umenidanganya, umenitoa nyumbani, umenileta hapa, umesema unanipeleka kwa mganga. Umemwona kidogo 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 umekimbia. Sasa nakwambiaje? Yaani wewe umenikataa na mimi nakukataa, naenda mimi mwenyewe. Sasa wewe nitakuonesha kama mimi ndi. Wewe maana wewe unafanya huna akili timamu.
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize. Ukikiuka, ukibatilisha, ukipindisha, utazuru wengi.
Kusanganyile muchosi nyama muchilonda guchochile. Mulecheje msichibuyu chenye lubisi. Guchochile.
Naam.
Sasa ninaiamsha nafsi ya Juma,
Asante, nashukuru.
lakini haitamkia hapa, itakwenda kuamka mahala ambapo ndipo kuna dawa ya kumponya Zulea, lakini hiyo sehemu ni ya hatari sana. Kuna nyoka wakubwa sana na kuna nyoka wakali sana. Hiyo ndo sehemu ambayo nafsi yake itaamkia Juma. Hiyo ndo nguvu ambayo itamsaidia Juma mahala anapoenda. Hakikisha isijifunge hiyo, jitahidi uikamate isijifunge. Juma, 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 unaona nini? Unaona nini Juma? Unaona nini Juma?
Naona msitu, naona miti.
Fata njia, fata njia, fata njia, fata njia, fata njia.